Kabla hasa ukitaka kujua nimefurahi au sijafurahi, unafanya
Zidane.
Zidane hapa.
Ndo nini hiyo?
Si Zidane? Staili mpya?
Ndo Zidane hiyo.
Zidane, Zidane hapa.
Hiyo mmeitoa wapi hiyo?
Si hapa Benjamin William Mkapa.
Ah.
Zidane Sereri.
Dakika za jioni, mwaga maji tucheze kama kambale.
Pasco Kabongo.
Watu kama hawaamini hivi.
Ah, yule Fei hatari yule.
Kibao kimoja.
Mama kipiga kibao. Hapo hivyo Fei alikuwa anajua kucheza na akili za watu. Akachukua na jezi yao akavaa. Basi watu mashabiki wa Makolo pale, anakuja kwetu, anakuja kwetu.
Acha
Ndio kashawaua.
Alivaa jezi yao. Ngoja kwanza, alivaa jezi yao.
alikuwa anawaliwaza kidesign.
Alivaa jezi yao.
Kava, hujaona?
Si kutoka bwana.
Kaka, mwai sana kutoka vaa jezi ya Simba.
Ah. Ya Simba. Ya nani sasa ile?
Sijui atajua mwenyewe kachukua kaivaa, alafu
Huenda kuna mtu alikubali kiwango nini?
atajua wenyewe. Kwa hiyo sawa, hata kwa mnyama sisi tushapata ubingwa wetu wanne watatu,
Usikute mnyama huyo sasa.
Wanne mfululizo, wanne.
wanne mfululizo
Mshachukua.
Ah, Movich unasahau.
tushachukua. Na msimu ujao sasa tutakutana naye.
Movich unasahau.
Ah, hatari kaka ndugu yangu.
Kama huu ni wanne mnaugombania.
Ai bwana, nishasahau nikajua labda 5 wa 6 huko, kumbe bado ni.
Pengine tuzungumze performance ya Simba hii leo dhidi ya Azam FC kwa namna ambavyo ulitazama mchezo.
Of course mechi ilikuwa ni ngumu, lakini ni mechi ya kupishana kwa wakati. Walikuwa walimu wote, mwalimu Fadlu na mwalimu Azam, ni kama walifanya homework yao vizuri kwa namna mchezo ulivyo, kila mtu alimheshimu mwenzie kwa muda wake. Issue ilikuwa ni nani anaweza kazuia vizuri zaidi ya mwenzie. Hiyo ndio ilikuwa ni issue. Ukiangalia timu zote Simba, ukimwangalia Azam, ni timu ambazo zinafanya makosa sana eneo lao la nyuma, lakini ni timu ambazo pia ukikaa kwa dakika 0 wanaweza wakafanya counter attack wakakufunga. Kwa hiyo wote walikuwa ni ubora hapo, lakini ubora wa kwanza uliamuliwa eneo la katikati, japokuwa Azam walikuwa wanazidiwa kwa sababu Simba walikuwa wako wengi na refari wako ndani yao, kwa sababu Kagoma alikuwa anacheza rafu nyingi sana. Yaani zile rafu ukiziangalia zaidi ya 10 bila kuwa na kadi yoyote, ni kama refa alimwambia Kagoma, we cheza hata kama una bisibisi mchome.
Fabrice Ngoma Wamba
Fabisi, acha ngoma nani Kagoma kama alikuwa anaambiwa na refari Arajiga, wewe cheza tu hata kama una bisibisi choma tu, haina shida.
Ochoma.
Kwa hiyo light kama mwamuzi angekuwa makini kwenye maamuzi yake, kama Simba angepunguziwa nguvu sana, lakini kuwa free kama vile mtu anacheza alafu ya kwanza ya pili ya tatu, na kumbe refa mwenetu tu familia, tuendelee. Lakini unakuja kuangalia Azam, dakika ya kwanza inaanza tu, Simba wakati bado anashangaa shangaa mataa ya Kariakoo, watu wakaenda kaweka, wakarudi kwenye mchezo, wakashinikiza kwamba okay tuwa press sasa.
Watu.
Azam kosa kubwa la kwanza, walikuwa na uwezo wa kucheza na Simba wakapishana, lakini walikubali kukaa nyuma ya mpira kwamba okay fine, hawa ni Simba ni wakubwa, tuwaache. Hilo ndio kosa ambalo lilikuwepo kwa timu kama Simba ambayo yuko Benjamin Mkapa, ina mashabiki, watakupelekea pumzi ya moto of course.
Movich, kuna maswali mengi alikuwa akijiuliza kwamba kwa nini nyie mlikuwa mnasema mchezo huu hamtaki kuona, mnajua kitakachoendelea sijui na nini.
Oh, yeah, kwa nature ya mchezo namna Azam tunasifia, lakini wamecheza kama mlenda hapa, lakini wamecheza kama mlenda, lakini ndio hivyo kwamba Mungu akiamua miti yote huteleza.
Mnawasifia?
Wanasema siku ya nyani kufa miti yote huteleza, ndio kilichotokea leo. Azam akicheza na Yanga kuanzia dakika ya kwanza, kuanzia mokota mpira wa nje, marefa, wachezaji wa akiba wa Azam, kila mchezaji anakimbia. Sio kama unaelewa, kila mchezaji anakimbia. Unaweza mpaka unajiuliza, Azam leo kuna kombe gani au wanagombania kwenda mbinguni? Yaani unaona, yani wameidiwa nini?
Wameahidiwa nini hawa?
Au unajua kama labda Mungu kawapa ofa, jamani, kama leo mkishinda nafuta dhambi zenu mnaenda mbinguni. Ndio kitu ambacho kinatokea.
Okay.
Yaani wanatukamia, unakuta mchezaji wakicheza na Yanga lafu kibao
Azam akicheza na Yanga. Kwa Kiemba alikuwa sahihi.
of course alikuwa sahihi. Na so Amiri Kiemba alikuwa sahihi na sasa, yani mpira miguuni, mpira wa wazi.
Amri Kiemba.
Hii sio bangi kwamba utajifungia ndani uwashe na udi harufu isitoke. Hapana, watu wanaona Azam akicheza na Simba ni tofauti na Azam akicheza na Yanga.
Okay.
Tumepiga kelele ndio maana leo kidogo wamejikaza. Tumeanza kupiga piga makelele, wakina Kiemba wamepiga makelele, ndio maana leo kidogo umeona mambo angalau, lakini tutarudi kule kule.
Mambo angalau leo. Pengine kwa kile ambacho wengi walitarajia sivyo ambavyo imetokea, na pengine kwenye msimamo tayari mmeanza kujihakikishia kwamba leo amesare, tuna pointi 2 mbele. Kuna namna ambavyo inawapa morali kubwa kuelekea kwenye ubingwa.
Of course yes, kuteleza sio kuanguka. Kwanza nikiri ligi bado ni mbichi. Kombe halina mwenyewe, lakini Yanga angalau katika 100% unaweza tukasema labda ana 60%.
Okay.
Kwa sababu tayari ana pointi moja mbele.
Hao pili si hatuwapigi.
Tuseme sio mbele.
Tuna safi sana mwanangu, tuna pointi 4 mbele. Si ndio hivyo?
Ndio.
Tuna pointi 4 mbele. Na maana huyu mpaka acheze tena kipolo chake kingine. Anaweza akacheza kipolo akafungwa au akasuluhu tena akaangusha point.
Akafungwa Vipolo si vinachacha.
Kwa hiyo yes, tunazungumzia sasa hivi tuna pointi 4 mbele. Tuna 60% ya mchezo. Sasa issue iliyokuwepo hapa sasa hivi ni kwamba tuna focus kwa sababu hatukutegemea kuangusha point kwa JKT. Ndio maana nikasema ligi yetu bado ni ngumu kwa mazingira yalivyo. Yanga ana ugumu zaidi kwa sababu Yanga anagombana na marefa, Yanga anagombana na timu pinzani, Yanga anagombana na maneno. Leo hii mijadala itaibuka.
Kwa mingi.
Yes, refa imekuwaje pale, lakini goli la kwanza ilikuwa ni la offside, clear offside.
Nene. Clear offside.
Clear kabisa, yani la Mpanzu ilikuwa ni clear offside.
Goli la kwanza la nane.
Goli la pili foul inatokea hapa.
Ah? Ulikuwa umekaa wapi hapo MOVI'C unaona ni offside?
Nilikuwa nimekaa upande wa Azam. Goli la kwanza la Azam, goli la pili la Simba, ule upande. Nilipokuwa nimekaa mimi ni nyuma ya linesman. Yule linesman namwangalia pale, niko VPB pale, mimi niko juu yake. Kwa hiyo nilikuwa naangalia.
Unaona vizuri.
Nilikuwa naona, yani pale hahitaji hata VAR, mimi macho yangu kwa naona. Kama mimi juu niliona, hata yule mshabiki nani yule linesman alikuwa anaweza kuona, lakini akaminya.
Lesman.
Kaminya watu wamewekea. Lakini sasa tunasemaje? Unapobebwa siku zote kuna muda yule anayekubeba nguvu zitamuisha, atachoka.
Hashim anapita kwa raha.
Ha?
Hashim anapita kwa raha.
Anatamba sasa hivi njia nzima yake. Na hapa Simba angeshinda tungefukuzwa, lakini leo umeona tunafanya mahojiano hadi saa 6 usiku. Unaambiwa jiachieni.
Okay.
Hapo ungesikia toka toka toka. Lakini leo walinzi wenyewe wamesahau kufunga nani?
Kiwango cha Simba hii leo na kwa namna ambavyo ilivyo ni mchezo wa dabi, unakuwa na mchezo wake tofauti tofauti. Kwa kile ambacho kimeonekana hii leo, kuna namna inawatisha nyie kwenye mchezo wa tarehe 8 kwa Simba.
Kwa nani? Labda kwa Azam. Sisi dabi yetu, sisi dabi yetu ni Azam.
Achana na Azam. Simba.
Simba tumtoe. Simba Kayas yeye mwenyewe kaondoka kwenye dabi kwa sababu
Simba tumtoe.
Sogea kushoto kwa pembeni mabegani.
tumemfunga mara nyingi zaidi. Mshabiki wote wa Yanga sasa hivi ukimwambia kesho anacheza na Simba haogopi. Lakini tukicheza na Azam wajinga wanatungatiaga meno wale jamaa wale.
Leo
Siko wananielewa, wale jamaa wanang'ataga meno.
kwa Mzizima Dabi niende heka heka.
Eka eka kuliko hawa asubuhi hivi hivi wanavyocheza. Yule Chemaloni mwenyewe akikimbizwa na miguu anajiombea sabu.
Shemaloni injury tayari.
Ana yeye akajiombea sabu, wangemtukana walai bilai, nakwambia angemaliza dakika 90 angechoma vile.
Ile Feitoto
Angechoma. Sasa haya tunakuja kukutana na Yanga ina Pacome kule na Mzize kule na Stephane Aziz Ki.
ina Maxi Sabu.
Ukijisahau tu na Max Sabu, yani wewe Principal Meno Dube anataka, yani nakwambia anataka kuchukua kiatu. Mzize anakwambia blaza uchukui na mimi nipo. Bado kuna mtu mwingine kakaa nje hapo, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, ambaye anakwambia tarehe 8 yeye anakwambia wananchi mmenisajili kwa vizuri, kwa heshima.
Mwamba Lusaka alofunga goli la kichwa.
Mimi furaha yangu ni tarehe 8, nataka niwape surprise kubwa.
Chama kaja kufunga goli la kichwa Yanga.
Sidabi nakaribia, anataka namba.
Ile ni
Kaka wewe uendi Aviki, mimi nashinda Aviki. Chama analia kweli kweli. Walai bilai Chama.
Anaitaka mechi ya tarehe 8.
Chama analia, anakwambia mwalimu, kama inawezekana cheza namba 10 wawili au kama namba 10 mimi hata beki wa kulia anacheza. Unawataka wale watu, wale wananitukana mimi mzee.
Chama huyu Chama. Chama ndo anazaa mzee anakimbia kama ananyata.
Ndo anataka namba 2. Wewe umeona Chama juzi kafunga goli gani ile? Kama Cristiano Ronaldo kaenda juu kaganda kwanza hivi.
diving header, diving header.
Afu hapo angalia goli alofunga kama penalty. Kipa kaiangalia hivi. Clatous Chota Chama, mambo yao unayapata wapi ndugu yangu?
MOVI'C, kumekuwa na kilio cha waamuzi.
Tarehe 8.
Wewe umemtazama mwamuzi Arajiga na ni
Ana begi ya FIFA sio?
Anavijana.
mwamuzi mzuri sana.
Mwanangu, yani sio mwamuzi mzuri. Mimi nikwambie, Wallace Karia rais wetu wa shirikisho anafanya kazi kubwa sana. Zamani tulikuwa tunamlaumu, lakini nimeona tatizo sio yeye. Kamati ana watu wake wanamwangusha.
Kamati.
Kamati zake kuna watu wanamwangusha. Walai nakwambia bodi ya ligi inamwangusha.
Sasa ni bodi ya ligi sasa.
Kwa sababu gani nikwambie? Haiwezekani waamuzi wapigiwe kelele ndani ya mechi 2 mechi 3 mfululizo. Na mechi za Simba mtu anatolewa kadi nyekundu masaa 72 anakwambia ile kadi inafutwa. Ina maana mwamuzi alikuwa wapi?
Sawa, Arajiga leo karibu nini?
Karibu cha kwanza kutokutoa kadi za njano kwa mapema.
Kutotoa kadi.
Elewesha matukio.
Kiungo hapo Yanga. Au?
Kagoma alicheza faulo mimi nimeziangalia 7.
Kagoma kacheza faulo kama 7
Mimi nimeziangalia kipindi cha kwanza 7, achana kipindi cha pili 7, unaona kabisa anakuatua kutoka nyuma. Refa anakuambia hivi tuondoke.
na ukimkotoa mtu kwa nyuma na kwa
Twende twende twende.
Sio unanielewa?
penalty.
Kagoma.
Kuamua maamuzi. Goli la pili, mwamuzi anamwambia linesman vipi? Lazima ambaye utajua mwenyewe kama unafunika funika wape muda jioni huo. Mashia shakula tena watu wanataka kuondoka. Kaiweka.
Kaiweka kwa faulo.
Watu wameweka. Goli la kwanza. Linesman alikuwa kabisa unafanya. Sasa kwa hiyo matatizo ni mengi.
Kwamba unamaanisha alikuwa upande gani mwamuzi?
Leo Azam alikuwa
Kwamba mwamuzi alikuwa pande gani?
Ako upande wa Simba. Yaani Simba leo walishindwa kujiangusha. Leo ilikuwa inatafuta penalti. Na hizi dakika zingeongezwa nyingine, penalti ilikuwa inatokea hapa.
Penalti ilikuwa nje nje.
Bahati mbaya hii ilikuwa ipo nje kidogo tu. Lakini yule kawai sana kulala yule Shabalala au nani yule?
Shabalala.
Alikuwa Shabalala, ilikuwa alale ndani pale kwenye 18, huyu akija ni nyekundu, wewe unaona nyekundu pale katikati, walete watu wanaondoka.
Walete.
Lakini ndio hivyo, sisi tuna Mungu, ubaya ubwela kama unavyosikia huko.
Ubaya ubwela kama
Wale askilimu wale na mayai wakalale.
askrini leo lazima zitambe leo mjini.
Sasa si unaona kina dada wanakula pale askilimu wanashindwa kuondoka.
Kwa hiyo unataka uniambia mnyama kabebwa hapo ameshindwa kubebeka.
Of course.
Mnyama.
Kabebwa akashindwa kubebeka, ubaya ubwela, ubaya umerudi. Ndio hapa tukutane tarehe 8.